Hapana.
Ndio akaniandika nikiwa caretaker. So mi nakuanga caretaker mahali hata hii ploti mahali saa tumekaa, mi nakuanga caretaker kwa hii ploti na nafurahianga juu imeniendeleza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shosho akitaka kitu nampea, ni mimi nikitaka kitu kwa maisha yangu napata.
Mhm. So, na uko na familia?
Niko na bibi, niko na wife, lakini mtoi sijapata sahi.
Wife na watoto? Bado hujabarikiwa.
Lakini
Utabarikiwa.
ako kwa barabara.
Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Go through heat.
Fehi.
Mi
Hello, hello guys, it's a girl Fehi na leo niko maeneo fulani. So guys, kama kawa na waletianga guest kila siku, anatupia story yake pale. Hii story ina inspire wasee hapa nje. So nataka tualike guest wetu wa leo, na kama hujaweza kusubscribe, please subscribe kwa my channel na usisahau na kupiga kengele pale chini. Na wapenda watu wangu, kila siku tutazidi na kuwaletea story tofauti zinaelimisha watu hapa mtaani. So guys, acha tualike mgeni wetu wa leo atupe story yake, atuambie majina yake na atupe life story yake pale. Mambo?
poa sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Jim Mwaniki.
Je?
Jim Mwaniki.
Jim. Okay, Mwaniki, ningependa uanze kutupea story yako pale. Kuna wase wata watch hii story yako, kuna mtu ata feel amepitia kitu ngumu kama yako ama amepitia kitu ngumu kuliko yako, inamwelimisha hapa mtaani. Unaelewa? So ningeomba uanze kutuelezea life story yako.
Haya. Mimi nilizaliwa mwaka wa 1994 Embu County, Manyatta constituency.
Mhm. Mhm.
Haya, nimelelewa na shosho yangu juu nikifikisha miaka 4
Mhm.
mzai akapass. Haya, nikifikisha miaka 6 madhe akapass, hiyo ni 2000 akapass.
Mhm. Mhm.
Sasa ninalelewa na shosho yangu na babu yangu, na unaona life hapo huko ni hard, lazima ung'ang'ane, utategemea shosho yako.
Mhm. Yeah.
Masomo siku ingine unaona leo uendi shule, kesho unaenda shule, unaona maisha haikuwa vile.
Mhm. Yeah. Sasa ulisoma?
Nilisoma
Na ulisoma aje ama shosh ndiye alikuwa anakushughulikia hiyo mambo?
shosh na kuka ndio walikuwa wananishughulikia.
Mhm.
Home kuna majani chai, kuna kahawa, so inabidi wakichuna majani chai alafu sasa na wanauza, inabidi wauze wasipeleke kwa factory wapate pesa za school fees.
Mhm.
Na kulikuwa na ile support ndogo ndogo ya bursaries, unaona.
Mhm. Mm. We ndio first born kwenu ama?
Mi ndio last born.
We ndio last born. Na wakubwa wako hiyo time walikuwa shule ama walikuwa washamaliza shule?
Hiyo walikuwa wamemaliza shule.
Mhm.
Lakini si kumaliza, ni ile class 8. Unaona, juu hakukuwa na uwezo. Kwetu tumezaliwa tukiwa watano, wasichana wawili, vijana watatu.
Mhm. Mhm.
Mi ndio last born.
We ndio?
Last born.
Na sasa ulimaliza shule form 4?
Nilimaliza 2012.
Mwaka gani? Ulimaliza 2012. Na kutoka hapo sasa ukaanza kufanya kazi hapo.
Sasa kutoka hapo naona nilikuwa na support ya ile babu yangu.
Mhm.
Babu yangu na yeye akafariki, unaona. Sasa ikabidi nilikuwa nasomea Ruika kutengeneza stima.
Mhm.
Sasa unaona sina pesa, sasa ikabidi ni drop
Ulikuwa unasomea Thika? Ulikuwa unafanya nini?
stima, nilikuwa nasomea stima.
Yeah. Ikabidi saa udrop juu haukuwa na uwezo.
Sasa na school fees unaona, hakuna source, sitamsumbua, ni mzee pale, unaona, singemsumbua.
Mhm.
Na brother yangu kila mtu ako na huu masista wameolewa, brother yangu ako na familia yake.
Mhm.
Sasa unaona sasa ana concentrate na familia yake.
Naona director wangu anasema tuongeze sauti kiasi. Tunaweza ongeza sauti.
Haya, Si unaona sasa ilibidi brother yangu sisangu si wameolewa.
Mhm. Ehe.
Brother yangu sasa na ako ameanzia familia. Unaona sasa wanashughulikia na familia yake, hawezi shughulika na mimi.
Mm.
Sasa ndio nika drop out. Kale kaunjanja nilikuwa nako kandogo ndio nilitoka nako hapo.
Mhm. Mhm.
Ah.
Na siku hizi unafanyanga nini?
Sahii
Tangu utoke shule unafanyanga nini?
haya nikaanza kazi ya mjengo. Nikafanya miaka 2, nikaenda Narok bado tulikuwa tunajenga intake ya maji.
Mhm. Mhm.
Nikafanya bado nikiwa storekeeper.
Mhm.
Haya ndio sasa kukaakaa, kuna kazini yangu anaitangwa Moremina, nampenda sana, alikuwa na usangazi.
Mhm.
Akaniita akaniambia, Jimmy, kunja wapi Nairobi, kuna mtu anataka mtu wa kuusanga gas.
Mhm.
Ndio nikakuja Nairobi.
Mhm.
After kufanya fanya hivi, si ni kuwaso tu nafanya fanya hiyo kazi.
Yeah.
Sasa huyo mwenye alikuwa ameniajiri ikabidi amefilisika, hana kakitu.
Mhm.
Unaona sasa ikabidi tu funge hiyo. Haya, mi nikapatana na huyo siwezi sasa naweza muita brother wangu, si mdosi wangu, anaitangwa Peter Boshi Wanjiru.
Mhm.
Nikapatana naye akaniambia, nikampea story yangu, akaniambia kaa kuko hivyo naweza kupea kazi. Nikamwambia juu sasa hiyo unjue niko desperate, sina wapi, sina kuangalia nani, so si ushago lazima akure na hakuna mtu mwingine anategemea na ananitegemea.
Mhm. Mhm.
So nikamwambia sawa, mi kazi nitafanya.
Utafanya.
Ndio akaniandika nikiwa caretaker. So mi nakuanga caretaker mahali hata hii ploti mahali saa tumekaa, mi nakuanga caretaker kwa hii ploti na nafurahianga juu imeniendeleza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shosho akitaka kitu nampea, ni mimi nikitaka kitu kwa maisha yangu napata.
Mm. So, na uko na familia?
Niko na bibi, niko na wife, lakini mtoi sijapata sahi.
Wife na watoto? Bado hujabarikiwa.
Lakini ako yes, ako kwa barabara.
Utabarikiwa. Ako kwa tumbo.
Na ndio maana unaona kunywa kunywa kaunji hapa, hata kama naambiwa ni ya yes.
Ehe. Eti unaambiwa nini?
Ndio naambiwa na kunywa kaunji.
Eh.
Acha nikapika kataniongeza yes.
Iko sawa, mambo iko fresh.
Iko fiti, lakini naambia Mungu asanti, ameniweka uhai.
Iko fiti. Mm. Yeah.
Kugonjeka ugonjwa zote ameweka huko, hata kama sina pesa lakini niko mzima.
Kabisa.
Namwambia asanti, asanti Maulana, namwambia asanti.
Tunashukuru Mungu. Mm.
Na nikifika kwa nyumba jioni nipate niko kwa meza kuna sahani ya food, namwambia asanti.
Eh. Yes.
Kuna wengi wako na pesa lakini hawafurahii kama mimi, si ndio?
Mm. Yeah, wako hosi, wako mm.
Wengine wako ng'ambo, hizo pesa ndio wanatumia, wengine hawapumui, wamewekwa kwa mashine, lakini mimi sijapea Mungu kitu na sina, na mimi nimejikubalia venye ni, na ndio naambianga Mungu asanti, asanti Maulana.
Mm. Mm. Venye uko? Yes. Kabisa. Sawa, mi nimeshukuru. Kuna mtu atawatch hiyo story pale asome kitu moja, ashike kitu moja 1 2 3 hapo. Na mi nimeshukuru kukuwa na wewe. Saa kitu tu ningependa ni kila jambo tukifanya tunashukuru Mungu na tunaomba Mungu.
Haya, kuna kitu naweza ambia vijana, usione huna mzazi, hiyo ati ndio mwisho yako.
Ehe. Mhm.
Hapana,
Yes.
kuna ile Mungu, unajua Mungu ndio mambo kusema.
Eh.
Yeye anjui alichukua hao wazazi kwa nini akutengeneza kuwa kitu ingine.
Mhm.
So mi naweza waomba tu wasikufe moyo, na mtu wang'ang'ane akuwe kaa yeye, ajiamini, asimame na yeye.
Yeah. Mm. Yes.
Be honest to yourself.
So, ebu kitu ya mwisho tukimalizia, kuna mtu ako pale nje like ameteseka sana, Huyu mtu tuseme ana school fees, ana nini, unaweza mwambiaje? Wazazi wake hawana ile uwezo, ako na wazazi lakini hawana uwezo wa kumsomesha pale.
Na ni sawa, naweza waambia kitu moja, kuna well wishers. Sawa, Mungu anatumanga mtu kutoka from nowhere, anakuja anakushikilia na ndoto zako unatimiza.
Yeah.
So mi wasikufe moyo na tu waendelee tu kumwamini Mungu, juu Mungu ndio kila kitu na anatengenanga kila kitu kenye tunaomba. Yeah.
Sawa, asante sana.
Haya, karibu.
So guys, thank you for watching and usisahau na kusubscribe na usisahau kupiga kengele pale chini. Tupatane tena kwa next video.